Mfuatiliaji TOPLEVALTZ, leo ni naye mwanamuziki mkongwe kabisa wa muziki wa Bongo Flava Tanzania hip hop, Madee Ali. Madee, mambo ni aje faza?
Poa poa, mambo vipi?
Poa, nimekuona kwenye jukwaa umekiamsha. Kwanza hongera sana, show kubwa sana umefanya.
Asante sana, nashukuru sana.
Ya, labda katika show ambazo unakuwa umezifanya ndani ya mwaka huu 2019, hii show hii unaweza ukaizungumziaje ndani ya mwaka huu? Labda inaweza ikawa ni kubwa zaidi au wewe kwa upande wako unaitazamaje?
Nafikiri kwa sababu ya jiji lenyewe kubwa Dar es Salaam, sawa, tumezunguka mikoa mingi sana, lakini unapozungumzia unakuja kufanya show Dar es Salaam, basi natakiwa uitengeneze kwa ukubwa wa tofauti na hiyo mikoa mingine. So nafikiri kwa mtazamo wa watu wengi sana, especially wewe hapo unasema kubwa kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mlikuwa mnaangalia. Mimi nilikuwa nafanya tu pale. Kwa hiyo kama wewe unasema kubwa na ndio ulikuwa unaangalia, why mimi niseme ndogo? Na nimepata maoni mengi sana kutoka kwa watu wengi tofauti tofauti Tanzania nzima. Kama ujuavyo, show inaangaliwa mpaka pembezoni mwa Afrika. So hizi message tu ambazo nazipata hapa zinanionyesha dhahiri kwamba nimefanya show nzuri.
Wewe ulihisi Madee utapata shangwe hili ikiwa ni mwanamuziki mkongwe wa kitambo, lakini pia tunajua una ngoma mpya, lakini unakuwa pia unachukua muda mrefu sana kutoa ngoma. Ulihisi kama utakupokelewa kwa kiasi hichi Dar es Salaam?
Kwa sababu mimi sio mgeni sana na majukwaa. Najua namna ya kucheza na haya majukwaa. Mwanamuziki yoyote hawezi kuexpect kwamba akipanda tu hapo atapata shangwe. That's why unaona kabla hatujapanda, mimi binafsi lazima nitafute nafasi hata ya sekunde 10 nimwombe Mungu. Naenda kukutana na watu wengi pale wananitazama, anisaidie ili nifanye vizuri.
Ya, tunajua kuwa tamasha mengi huwa wanachukuaga sana wasanii hawa wapya wapya, lakini tumeona Wasafi Festival ya Dar es Salaam imewakumbuka na wale wasanii wa zamani wa kongwe. Wewe unaweza ukaizungumziaje Wasafi Festival ya mwaka huu 2019 Dar es Salaam? Imekuja kila namna yake, tofauti na show zingine ambazo zinakuwa zinafanyika. Kwa upande wako wewe unaionaje?
Hii inaitwa festival. So festival ni lazima ichanganye ladha tofauti tofauti ya muziki. That's why umeona kuna taarab, kuna singeli, kuna bongo flavor ya zamani na sasa hivi. Ndio maana halisi ya festival, ili kujaribu kuwa target watu wote, kwa sababu watu wengine wanakuja hapa wanapenda nyimbo za zamani, kwa wanakutana nazo. So ni wazo zuri, ashukuriwe sana ambaye ameleta hiyo idea ya wanamuziki wa zamani.
Ya, tunaona una wanao ambao unawashika Madee, yupo Maarifa, yuko na Dogo Janja. Kwa upande wako vijana wako unaweza ukawazungumziaje katika game ya muziki wa Bongo Flava vile ambavyo wanaenda?
Wanafanya vizuri, mimi nashukuru kile ambacho najaribu mimi kukifanya. Nyinyi hapo watu wa media tofauti tofauti, bloggers, na support. Hicho ndo kitu mimi nawashukuru sana nyie, so kwa sababu wao wanafanya vile ambavyo wanatakiwa wafanye. Kwa shukrani ziende kwenu nyinyi media zote kwa kusupport na muziki wangu Manzese Music, namaanisha Dogo Janja, Maarifa au vipi bwana Gaza Diamond.
Na tofauti na wasanii watatu ambao uko nao kwa sasa hivi, labda kwa hivi karibuni unaweza ukatangaza kichwa kingine kutoka Manzese Music.
Nafikiri mpaka